Hawezi kuniweza.
Ndio inabidi mtusaidie.
Sio, umeelewa?
Aliwa, subiri kwanza Sheikh, twende taratibu.
Bwana Shehe kwanza umevamia interview.
Twende kwanza. Hii mechi ni ya Yanga.
Unajua Shehe
Popote ambako Yanga wapo, mimi nipo na nitazungumza kwa ajili ya Yanga.
umevamia interview. Mbona jamani?
Kaka, huyu anasema
Ngoja kwanza.
akifanya mazoezi eti wiki Bigirimana amfikii.
Hii interview
Huyu aliyemwambia mpira ni pumzi nani?
Mwambie, mwambie, mwambie.
Usain Bolt angekuwa Ronaldo kama mpira ni pumzi. Kama kukimbia ndio mpira, Usain Bolt angekuwa Ronaldo.
bwana.
Mwambieni, muulizeni maswali, lete
Hebu
Ngoja kwanza.
mic. Naona nyewe mnashindwa kumuuliza. Leta niwasaidie.
ngoja amalizie hoja yake.
Ngoja kwanza.
Leta niwasaidie.
Ngoja amalizie hoja yake.
Ngoja kwanza.
Labda
Muulizeni maswali ya msingi mchambuzi.
Ngoja kwanza. Muulizeni, unajua huyu ni afisa habari.
Ndio.
Sawa. Lakini pia kitaaluma ni kocha.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Jibu swali langu kaka, mbona unadanganya watu?
Ngoja kwanza.
Jibu swali langu.
Ngoja kwanza. Muulizeni kiwango huyo, muulizeni kwanza kiwango cha Gael Bigirimana leo.
Kwanza huyu kaka,
Huyu ni afisa habari alafu ni kocha.
ngoja niwaambie kitu.
Muulizeni.
Huyu ni mchambuzi wa mpira. Anapokuwa anazungumza mnatakiwa mumchallenge na maswali mazuri. Hawezi kumwekea maiki zaidi ya 9, anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii.
Jibu.
Bigirimana ndio mchezaji ambaye ana profile kubwa kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi.
Tunakubali.
Na huyu anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii.
Leo kachezaje?
Ndio tunamwambia ubwana,
Yaani muulizeni afisa habari leo Bigirimana kachezaje?
goli ambao tumefunga sisi, nani ka initiate ile pass? Kama kweli mpira uliangalia.
Mimi jamani, huyu ni afisa habari na
Muulizeni maswali. Goli ambalo amefunga Yanga leo, nani ka initiate ile pass? Mpaka sasa Bigirimana akacheza vibaya.
Kamwe, basi ngoja tukuulize maswali kwako. Kwa namna ambavyo tukitazama labda katika kikosi cha Yanga kwa idadi ya namba, tukiangalia Fiston Mayele pamoja na Faisal Salum ndio wanafunga idadi kubwa, tofauti wanaonekana wasipokuwepo Yanga kama inayumba. Ukiangalia leo katika kipindi cha kwanza Yanga ikupata bao mpaka alipoingia Faisal. Wakati hata wanacheza na Azam pia Faisal ndo alikuja kama kuwaokoa.
Kaka, lazima tuzungumze mpira unavyotaka uzungumzwe. Young Africans tuko na fixture ngumu sana. Tunakubaliana Huruma.
kabisa.
Tuna fixture ngumu. Tumecheza dabi, mechi ambayo ina intensity kubwa, mechi ambayo ilikuwa na ushindani, ilikuwa ina kasi kubwa. Tuna mchezo huo, leo tunacheza mechi dhidi ya KMC. Tarehe 29 tuna mechi dhidi ya Geita na hii mechi ni ya away, tunasafiri kwenda Mwanza. Baada ya hapo tuna mechi ya Confederation tarehe 2 dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia hii michezo minne imefuatana mfululizo. Tuna wachezaji ambao hatuwezi kuwarisi katika ratiba hii. Kwa mfano, Fiston Mayele alipata injury ndogo kwenye mazoezi ya mwisho. Daktari akashauri huyu mtu asitumiwe kwenye mchezo huu kwa sababu ya kuepuka riski ya kumkosa kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kikubwa kama Young Africans na wote ambao watu tumewasajili, unaona tuliamini wana quality ya kusaidia timu yetu. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa goli 1 dhidi ya KMC. Wote mnaona ni ushindi rahisi, lakini niwaulize, kushinda dhidi ya KMC ni rahisi kama hivyo? Timu ngapi zimewafunga? Mtajieni timu ambazo ni kubwa mnazijua nyie zimeshinda dhidi ya KMC. Wote wameshindwa kushinda dhidi ya KMC. Kwa hiyo sisi tukishinda goli 1, tafsirini kwa tumeifunga timu bora goli 1, goli ambalo wenzetu walishindwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi kabla hamjatubeza, tambueni quality ya KMC ambayo sisi tumewafunga goli 1, na pia tambueni fixture ambayo tuko nayo na ugumu tuliopitia.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Mimi hoja yangu ya msingi narudi kwa huyu mzee wa Jambia. Anatukana mpira akisema yeye akifanya mazoezi wiki eti Bigirimana amfikii.
Kwanza ngoja kwanza. Kwanza kuna vitu vizuri nimezungumza kabla hujafika.
Bigirimana.
Sio vya Bigirimana.
Basi endelea.
Yaani kuna vitu vizuri nimezungumza wewe kabla hujafika.
Kamwe hujamaliza Kamwe. Tumalizie.
Haya, tumalizeni.
Ndio, ulikuwa unaendelea pale kwa Gaeli. Malizia sasa, manake watu waelewe hoja yako kwa sababu msemaji alikuingilia na yeye ni jukumu lake kuitetea klabu yake. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Nilikuwa nasema of course KMC wamecheza vizuri. Hilo ni kitu ambacho nimezungumza tangu nimeanza kuzungumza pale awali. KMC wamecheza vizuri sana na of course Kamwe kuna kitu amekisema hapa. KMC dhidi ya Azam, nilikwambia namna ambavyo wameweza kubadilisha system. Kuna mechi ya Azam ilikuwa ni 4-4-2 Diamond. Sawa. Bila mpira 4-4-2 flat, lakini leo wamebadilika kulingana na quality ambayo Yanga wako nayo. So KMC credit kwao, wamecheza vizuri sana, lakini nimesema kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamefanya pia kazi ya KMC iwe nyepesi zaidi. So unaelewa? Quality ya Bigirimana, narudia tena. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. So unaelewa? Huyu ni mchezaji ambaye tunasema ana profile kubwa. Mchezaji ambaye amecheza Premier League ya England, amecheza Newcastle United. Hivi tukiulizana hapa, sawa?
Kwa kile ambacho anakifanya Bigirimana. Mchezaji kama Bigirimana huwezi kumpata Manzese, huwezi kumpata Sinza kwa kile ambacho Bigirimana anakifanya. Sio, umeelewa? Kwa sababu unajua tunapoleta mchezaji wa kigeni, sawa, huyo mchezaji lazima aje aongeze kitu kwenye timu, lazima aje aongeze kitu kwenye ligi. Yaani viungo wazawa wakimwangalia Bigirimana wana kitu wanaweza kujifunza. Sio, umeelewa? Tuwe wa kweli, tuwe honest. Leo kuna sehemu nimesema hivi, nimeandika nikasema kwa mpira wa bongo ulivyo, unaweza kuta Faisal analipwa kidogo kuliko vile ambavyo analipwa Bigirimana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Faisal anatoka Zanzibar. Kwa kiwango ambacho Faisal anaonyesha, kwa kiwango Faisal anachoonyesha, kama angekuwa anatoka Mali au kama angekuwa anatoka Senegal au kama angekuwa anatoka Burkina Faso, angezungumzwa zaidi kuliko ambavyo anazungumzwa sasa hivi. Sio, umeelewa? Lakini Faisal hazungumzwi kwa sababu ni Mtanzania, kwa sababu anatoka Zanzibar. Unaelewa ninachokizungumza? Sawa? Bigirimana kwa quality ambayo tunaitegemea, kwa profile ya mchezaji ambaye ni yeye, sio quality ambayo tunaiona uwanjani. Sio, umeelewa? So kama mtu unauelewa mpira hata kidogo tu, achilia mbali kama wewe ni shabiki, kama unauelewa mpira hata kidogo tu, sawa, Bigirimana anapaswa kufanya kazi kubwa. Sio, umeelewa? Anapaswa kufanya kazi kubwa kuisaidia timu. Leo hatuwezi kuzungumza kwa mfano quality ya mtu kama Mayele. Ukizungumza vibaya kwa mtu kama Mayele, sisi tutakuona wewe ni mtu ambaye hujui mpira. Umeelewa? Kwa sababu Mayele amekuja kuonyesha quality. Strikers wazao akimuona Mayele kuna kitu ambacho anajifunza.